Hili liweke kwenye akili. Siwezi kila siku naitwa Baba Koka na wakati mtoto sio wangu. Baba yake huko ana relax. Mimi na kazi tu kulea mitumbo isiyo hata na maana. Wewe nataka unizalie mtoto. Beba mimba. Kazi kubeba tu vitu visivyoeleweka.
Zinachoma moyoni, cheche cheche cheche, zinachoma moyoni.
Ya, ushafika babu? Bora maana mimi ndo natoka hivyo. Mko na hapa mlango nafanyaje? Namna kuficha funguo sasa. Fresh. Ndo natoka mlango. Mimi ndo natoka hivyo. Babu. Vipi kwani?
Jimmy nini lakini? Ina maana wewe huwezi kwenda mpaka unipige mabega? Mimi nimekushikia miguu. Jimmy. Acha habari zako bwana. Kama unaenda nenda babu.
Sasa unaongea umekaa kimya kama vile unisikii. Shida nini?
Na hiyo shati yangu vipi?
Vipi vipi yani?
Shati yangu vipi na kuuliza? Si tushakiana mipaka kila mtu avae nguo zake. Sasa kivipi leo navaa nguo yangu?
Ah. Kwa babu ndio umeamua kunizalilisha au sio? Yaani mbele za watu hivi ndio unaongea maneno ya kuhusu kuvaliana, mimi nimevaa shati lako.
Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia. Kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezekani. Natembea pekee gizani, wananicheka, wananitenga. Mwili ni dhaifu, lakini roho inapigana. Kilema ila moyo bado unaota. Nimechoka kuuliza kwa nini mimi, nimechoka kulia kimya kimya, lakini bado nainuka tena, maana kesho sijui itaniletea nini. Wananiita kilema, lakini hawajui roho yangu, maumivu yamenifa.
Baba, umefika saa ngapi?
Muda sio mrefu mamangu. Nimefika nikawa nimekaa hapa nikasema nisikusumbue.
Mbona uko hivyo, una shida?
Ni kweli mamangu.
Kwani wewe mara ngapi unavaa nguo zangu? Nishaye kukusema mimi? Nikiongea kuhusu nguo tuko ndani, lakini sio nje kama hivi.
Jimmy, usitake hasira zangu nimalizie kwako. Nimesema kavue shati yangu. Kinyume na hapo maelewano yatakuwa hamna hapa. Na tutavurugana, hakuna mtu akuamlia hapa. Hii mikono usione kama nimekaa mzembe, hii mikono inatoka babu. Nakwambia ukweli, hii mikono inatoka, nitakuumiza Jimmy. Oho.
Sasa babu, wewe umevurugwa na nani alafu niletee mimi hasira zako? Wewe umevurugwa na nani?
Shemeji yako huyo.
Aha.
Shemeji yangu. Kafanyaje? Najua limekukuta. Yaani hapo halikwepeki. Umefumaniwa.
Yaani hiyo ndio shida yako jini. Hujadisiwa kilichotokea tayari ushamtoa mtu maneno mdomoni unaongea ya kwako. Ilikuwaje? Iko hivi. Mimi nilikuwa nimelala huko ndani. Unaona? Simu ikaita. Kupokea shemeji yako. Oh, sijui kuna sehemu nataka twende. Nikasema basi poa. Fika mpaka pale kwenye mchuma. Fika njiani akasema paki pembeni. Nikapaki fresh au vipi? Nikamuuliza kuna nini? Unaona? Akasema sijui tuko kwenye mahusiano mwaka wa 3 sasa. Ila sijui hayo mahusiano yanahusiana na nini. Nikamwambia kipi usichokijua wewe?
Niambie mwanangu, una shida gani?
Unajua hii dunia mamangu, dunia sio mbaya, ila watu ambao wako juu ya dunia ndio wabaya. Kiukweli sasa hivi watu wana roho mbaya sana, roho zao zimejaa ukatili kweli kweli. Nilikuwa katika mizunguko yangu napita pita barabarani, nikasema hebu nisimame kidogo pembezoni mwa barabara, sijui bodaboda alitokea wapi. Mamangu kanizoa mzima mzima, kanikanyaga teke. Mimi kule kwenye majani. Bahati nzuri tu akatokea mpita njia mmoja, ndo akaja kunisaidia na kuninua. Sijui mimi nimemkosea nini Mungu. Yaani kila hatua yangu imekuwa na maumivu. Safari yangu ngumu sana mama. Safari yangu ngumu sana. Ngumu sana safari yangu.
Pole baba.
Wewe ni mpenzi wangu, mimi ni mpenzi wako, na baada ya muda fulani mimi na wewe tunaoana. Kwani shida iko wapi? Unaona? Sijui hayo mahusiano kuanzia leo yafe. Nikamwambia nini sasa? Si nikachukulia masiara. Mara oh, toka ndani ya gari. Nikamwambia mimi ndani ya gari mimi sitoki. Sasa mimi pale nikawa nimeshangaa. Unaona? Sijakaa sana akaniambia toka nje ya gari. Sasa mimi nikachukulia masiara nikamwambia mimi humu ndani ya gari sitoki. Sasa katoka nje rafiki yangu kafungua mlango kanivuta kanitupia nje mbele za watu rafiki yangu. Anasema mimi na yeye basi. Sasa wewe unaona inaingia akilini hiyo rafiki yangu. Kirahisi rahisi tu.
Shemeji yangu huyu unayemjua mimi.
Ndio hivyo.
Sipati picha ise. Yaani kama vile naangalia movie, alafu movie yenyewe Sterling Sensia.
Asante mamangu. Asante sana.
Hii dunia kuna binadamu wengine wabaya na kuna wengine wazuri. Sio kama binadamu wote ndio wabaya. Na Waswahili wanasema bora ukutane na mdudu kuliko kukutana na binadamu. Kwa hali yako hiyo ya kutembea na magongo, yani mtu bado tena anaendelea kukupushi na anakutupa na anakutelekeza. I say, pole sana mwanangu. Pole sana baba.
Asante. Asante sana mamangu. Basi sawa mama, mimi naomba nipumzike hapa. Nikipata nguvu nitaondoka.
Basi sawa. Ngoja nikakutafutie dawa upunguze maumivu.
Sawa mama.
Achana na huo mchezo.
Kuona nicheka?
Sikucheki.
Unaungana naye?
Hamna. Si ungani naye. Naijua hiyo. Mjomba, inaumaga hiyo. Inachomaga penyewe. Unakataliwa hadharani. Ah! Ai bwana hii.
Ulikuwa unavimba mtaani. Wewe ndio kidume. Ai!
Aende tu, nitapata mwingine, kwani nini?
Wapi tena? Utampata wapi? Lile lilikuwa zari tu la metali limetokea, kashapata mwenzie baba. Wanapishanisha magari, tuchukua hili, chukua hili. Wewe utampa nini babu? Kila kitu akugharimikie wewe. Wewe vipi babu? Hilo lishaenda, achana nalo, unawaza nini? Njoo mtaani huko. Kaswende, UTI, gono, zimuumu. Unaumwa leo kesho mzima. Goma chapa ilale. Namwaza yule. Si tushazoea hapo umu haina gharama babu.
Sasa Jimmy sikiliza. Wewe unanicheka mimi. Sasa kwa taarifa yako iko hivi. Simba hata akonde vipi, hawezi kuwa kama paka.
Subutu.
Kilema, Kilema, Kilema mtamu, Kilema, Kilema.
Mama Koka, yaani umenikimbia chumbani, nikajua huko sebleni. Sebleni nakuja haupo. Kumbe mwenzangu umekaa huku nyuma, una kazi ya kujiliza. Basi ungekuwa unalia na jambo la maana, unalia kwa sababu ya huyo mtoto wako ambao hata maana hana. Sikiliza. Sasa hivi ni wakati wa kunitafutia mimi. Nimechoka kuitwa Baba Koka. Sasa hivi nataka na mimi niitwe jina la mwanangu, sio Baba Koka. Unanielewa eh? Tunaelewana? Hayo machozi unayelia hapa, njoo chumbani unililie vizuri ili mimi niweze kupata mtoto. Yaani uweze kubeba mimba. Ingekuwa machozi unayotoa hapo ndo mimba, basi ingekuwa vizuri sana. Nyanyuka hapo, njoo ndani unililie vizuri, hatimaye ubebe mimba. Sasa hivi nataka uje ndani.
Nakuja. Kilema, Kilema, Kilema mtamu, Kilema.
Mimi naomba tu unipe muda. Nitakujibu.
Abi, which time do you want? Na unachunguza kitu gani? Tambua kwamba mimi nakupenda sana. I really love you very much. So you have to make your own decision. Nakupenda sana.
Mimi bado sijakujua. Nahitaji nipe muda niweze kukufahamu vizuri. Siwezi kukurupuka tu kukujibu kwa haraka. Please.
Let me say something. Unajua Abi, ni wanaume wachache sana ambao wanaweza kusacrifice kumpenda mtu kwa dhati. Like me. That's why I'm telling you the truth from my heart. Kwamba mimi nakupenda. Nahitaji nikuoe. Tuishi pamoja. Mimi sitaki kukuchezea. I'm an educated man. Please, just accept.
Sawa, lakini mimi nilikuwa naomba muda niweze kuongea na wazazi wangu. Kwa sababu sitaweza kufanya peke yangu na sitaweza kuconfirm peke yangu.
Abi, listen me very carefully. If you make your own decision to agree about this marriage, I hope you will be very happy and joyful. Na tambua kwamba gunia likiwa tupu haliwezi kusimama kama, lakini likiwa na kitu lazima lisimame.
Raha mpaka kumwagika, naona raha Ikaniona mzigo wa njia, kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezekani. Natembea pekee gizani, wananicheka, wananitenga. Mwili ni dhaifu, lakini roho inapigana. Kilema, ila moyo bado unaota. Nimechoka kuuliza kwa nini mimi, nimechoka kulia kimya kimya, lakini bado nainuka tena, maana kesho sijui itaniletea nini. Wananiita kilema, lakini hawajui roho yangu. Maumivu yamenifanya mtamu, kilema mtamu, ninapenda kimya kimya. Natafuta mtu wa kuniona, sio miguu yangu, bali moyo wangu. Je, upendo utanipata au nitaishia kulia peke yangu? Kuna mdada namwona mbali, anacheka lakini hajui maumivu yangu. Ana maisha ya kawaida, mimi ni kivuli kinachopita tu. Nampenda bila kusema, naogopa maneno yataniua. Je, ataniona kama binadamu au kama kosa la maisha? Nina ndoto chache tu, kupendwa bila huruma, kukumbatiwa bila kuulizwa kwa nini iko hivi. Wanani
Ya, kaka samani.
Ndio kaka.
Yule dada umempeleka wapi?
Nimemshusha pale mbele kona pale.
Nirudie tena kusema samani tena nyingine. Nilikuwa naomba mimi unipeleke hapo ulipomshusha dada.
Sawa, lakini hela ipo blaza, au sie tukafika kule yakawa mambo mengi tena.
nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia, kila hatua ni